Na mtazamaji wa Big Star TV, leo tumetembelea mitaa ya Ilomba ambako huku tumemfuata mwanamama anaitwa Betty Mfikwa. Huyu ni mwanamama ambaye amepitia changamoto nyingi sana katika maisha yake kama ambavyo umeweza kutazama. Haya ni mazingira tu ambayo tukiwa jirani kabisa na pale ambapo yeye anaishi, na tumefika hapa lengo kuja kuweza kuzungumza naye tuweze kuona nini ambacho kiko sawa sawa. Niko na DJ Mwama ambaye tutakwenda kutazama mambo mbalimbali. Wacha tuingie ndani tukaone nini ambacho anakwenda kutuambia leo hii. Naam, mtazamaji wa Big Star TV, kama ambavyo tumekueleza kwamba sasa tunaingia ndani na haya ni mazingira ya ndani ambayo anaishi mwanadada Betty Mfikwa kama tulivyokuambia, ambaye ni mtu ambaye ana changamoto nyingi nyingi, na hapa niko naye akiwa yuko na mtoto wake pia. Tutazungumza naye mawili matatu then tuweze kujua ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kumkuta katika maisha yake ambayo yuko nayo hapa. Lakini kama ambavyo naona yuko na mtoto hapa. Bwana, mtoto vipi? Anko mambo, anko mambo. Naam, mtazamaji wa Big Star TV, huyu ni Betty kama nilivyokuambia kwamba na hapa tumefika nyumbani kwake moja kwa moja, tutakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha, pengine atuambie hasa shida ambayo imemkuta ilikuwa ni nini. Naam, na kama nilivyokuambia sasa niko na Betty hapa ambaye tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu. Mtazamaji wa Big Star TV, niko naye hapa. Betty, habari ya asubuhi kwanza.
Salama tu, safi tu.
Mambo vipi? Mtazamaji angependa kujua kwanza majina yako halisi ni nani wewe?
Okay, naitwa Betty Joseph Mfikwa.
Betty Joseph Mfikwa.
Yeah.
Ni moja ya mwanamama ambaye umepitia mambo mengi sana magumu katika maisha mpaka leo hii tunazungumza hapa. Hebu tutuambie pengine kwa kifupi hasa shida ilikuwa ni nini?
Tatizo lilikuwa ni mume ambaye nilikuwa nimezaa naye na kuishi naye, lakini kuna vitu ambavyo walikuwa wamenifanyia ambavyo vilikuwa sivyo. So nikawa ni mtumwa, ameniweka ndani. Baada ya kukaa ndani muda mrefu, ni mtoto wangu mmoja ambaye anaitwa Salma, kwa sasa anaitwa Monica kwa sababu kashabatizwa sasa. Ndo aliyetoa siri kwamba mimi niko ndani. Baada ya wanakijiji kujua vile, wakaja pamoja na balozi, wakanichukua wakanileta nyumbani hapa kwa mama. Kunileta hapa akaenda kunipeleka hospitali mkoani. Baada ya kunipeleka mkoani, kuna vipimo nimefanyiwa, nikachomwa na sindano pia. Nilivyotoka hospitali nikatoka, nilienda natembea, lakini nilirudi wakati nimeshapooza. Nisijue kile kilichonikuta. Lakini kumbe kilichokuwa kimenikuta mimi, yule mume wangu alikuwa tayari kashaniwekea jini ambalo lilikuwa ndo linafanya biashara zake. Asa baada ya kunichoma sindano nikapooza. Nilivyopooza pale, nilivyorudi nyumbani nikawa nimesimama kwenye maombi. Nikasimama kwenye maombi, nikawa naomba, nikuta mkutano sehemu fulani, naenda kwenye maombi, 1 2 3, naenda kwenye maombi hivyo. Lakini namshukuru Mungu nilipona na kusimama kwenye maombi. Baada ya mimi kusimama kwenye maombi, ile hali ilimrudia mwenyewe yule baba. Baada ya kumrudia mwenyewe, ye mwenyewe ndo alikuja kukiri kwamba mke wangu, unakumbuka kuna ile siku tulienda kwa mganga, tulivyoenda kule mimi nilijifanya chizi, ukanisindikiza, tukaenda, vile nilivyoenda kukufanyia wewe, akakukata kucha na kutoa nywele zako. Ina maana nilikuwepo, sio kwamba ilikuwa ni kwamba mimi naenda kutibiwa, ila nilikuwa nataka nikupeleke wewe kwa sababu aliniambia nikupeleke wewe, na wewe kwa imani yako nilijua kwamba hautakubali kitu kama hicho. Ndio maana nilitumia ile njia kwamba nikupeleke wewe, ndio nikawa nimeenda. Basi baada ya kunipeleka hapo ndio hivi nikarudi nyumbani. Baada ya kuniambia hivyo akaniambia nisamee. Nikamwambia mimi nimeshakusamee kwa sababu mimi nishakataa sana kitu cha kusamee. Nisha hapa mbele ya Mungu nikasema kwamba kama ni binadamu mwenzangu ambaye amenifanyia mimi kitu kama hiki, basi si nitakuja kumsamehe katika maisha yangu kwa sababu kanirudisha nyuma. Yaani ni vitu vingi ambavyo nimevikosa yani kupitia hiyo.
Okay.
So nikasema sitakuja kusamehe. Lakini wakopa wanakuja masista, mapadri wanakuja hapa nyumbani, wachungaji mbalimbali wanakuja. Walikuwa wanakuja wanifanyia counseling kwamba Betty mjaribu kusamehe. Ndio nilichukua kipindi kikubwa, yani kipindi kirefu kwamba nitasamehe. Lakini nikaja tu ni Roho Mtakatifu niseme alinishikia akaniambia Betty samehe. Kwa nikawa nimesamehe.
Okay.
Nikasema nimesamehe. Na baada ya kusamehe kwangu ndio ile kupona yangu. Baada ya kukaa miaka yote 4 karibia, nipo kitandani, nilivyosamehe nilikuta kama nafunguliwa. Kuna mchungaji mmoja alikuja kutoka Kenya kwenye hapo Rwanda Nzovu hapo kuna mkutano huwa unafanyika hapo. Alipokuja hapo, nilivyosikia ule mkutano ni mama, basi naomba nipeleke kwenye mkutano huo. Nilipoenda kwenye ule mkutano, basi baada ya ule mchungaji kuanza kuniombea na kunishika, nilikuta kama kuna mzigo fulani ambao nilikuwa nimebeba, nimeutua. Kwa hiyo nikajikuta ni mwepesi, nikapona na nikafunguliwa na nikasimama.
Naam, umemsikiliza hapa Betty, mtazamaji wa Big Star TV, kama anavyozungumza kwamba ilifikia hatua baada ya kupelekwa kwa mchungaji, alipomgusa akaona anapunguza mzigo. Betty, tuendelee na tunapoendelea tuanzie hapa. Mtoto wako ndo ambaye alitoa siri kwamba wewe uko ndani. Kule ndani kikubwa ambacho ulikuwa unafanyiwa ni nini?
Mule ndani nilichokuwa nafanyia mimi nilikuwa nakaa tu ndani, lakini mume wangu alikuwa ananunulia mizinga ya konyagi na sigara hizi sehemu anawekea ndani, kanawekea ndoo ya kujisaidia kwa sababu mlango alikuwa anafunga yeye kwa nje na komea. Kwa ina maana nilikuwa nikiamka nachukua ile konyagi na kunywa, navuta sigara na kuwepo ni mtu wa ndani, ni hapo kitandani. Yeye anafanya kazi ya kuja kunichungulia tu na kuondoka, ananichungulia tu na kuondoka. Kama chakula ananiletea, lakini nikawa sina appetite ya kula kwa sababu nilikuwa muda mwingi natumia ile pombe. Kwa hiyo hata appetite ilikuwa sina. Kwa hiyo kile chakula kilikuwa kinakaa tu mule ndani na hivyo.
Kula ulikuwa huli kabisa?
Nilikuwa sili kabisa.
Shida ilikuwa nini mpaka kama kukufungia ndani?
Shida ya kunifungia ndani ni ile ambayo mimi nilikuwa sijui, kwa sababu hicho kipindi hicho nifungia ndani mimi nilikuwa sielewi kinachoendelea. Lakini kumbe yeye ndio hivyo alivyoambiwa kwamba mimi ndo nyota yake, kwamba ndio nyota yake ya kufanyia biashara. Kwa hiyo ina maana yeye alivyoenda kule ndo alinichukua mimi, ina maana ndo niwe nyota yake ya kufanya biashara zake. Lakini kwa kipindi ambacho niko ndani nilikuwa sijui, lakini hiyo siri alikuja kuniambia yeye mwenyewe baada ya mimi kusimama kwenye maombi na yale mambo akaanza kumrudia yeye. Kwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinamgusa, kwa sababu nimelala ndani karibia miaka 3 hatujawahi kumuona, hajawahi kukanyaga. Kwa baada ya zile mali zote kuisha, yeye ndo alikuja mwenyewe na kuja kupiga magoti na kukiri na kujieleza kwamba mimi nilifanya 1 2 3. Nakumbuka siku ile ilikuwa 1 2 3, ndio hicho alichoniambia.
Kwa kipindi chote wewe uko ndani, amekufungia nyumbani mlikokuwa mnaishi, ilikuwa ni anaamini kwamba wewe ndio nyota yake.
Ndio.
Umezungumza mlienda hospitali, ukachoma sindano, ukarudi unatembea, baada ya kufika nyumbani ukapoza. Shida ilikuwa nini hapa?
Yaani shida ilikuwa kwamba sio niliporudi nyumbani, nilipoza wakati niko hospitali, hata majirani wanajua. Maana ninapotoka hapa, baada ya yale majirani kuja kunileta hapa nyumbani, majirani wa kule nilikokuwa naishi ndio walionileta hapa nyumbani, wakanipeleka hospitali moja kwa moja. Hospitali kule wakaangalia sina ugonjwa wote naumwa. Nikawa nimechomwa sindano. Baada ya kuchomwa ile sindano, asubuhi nimeamka nikakuta sitembei. Kwa mikono ilikuwa haifanyi kazi, miguu sitembei, yani nipo tu. Yani nipo niseme. Asa baada ya hapo ndo nikawa mtu wa kubebwa. Mimi walikuwa wananibeba hapa ngaje tu ndani wanajua. Ingawa wengine wamehama. Walikuwa wananibeba kama kunipeleka bafuni huko kwenda kuoga. Inatakiwa wenyewe ndo wanibebe asubuhi, wanipeleke bafuni kuoga. Wanakuja tena, mama ananivalisha huko huko, ananitoa, ananibeba tena, nilikuwa mzito. Lakini baada ya kusimama kwenye maombi, nilipoenda kwenye maombi nilibadilika, nikawa mwepesi. Maana walikuwa wananibeba kama wanne, lakini ikafikia kipindi akaanza kunibeba watatu, ikafikia kipindi akaanza kunibeba wawili, ikafikia kipindi mwenyewe najikuta mwili wangu unakuwa mwepesi, mpaka nikasimama tena, nikaanza kunyanyuka na kusimama.
Umekaa kwa muda gani ukiwa hauwezi kufanya chochote, unategemea usaidizi?
Ni miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Kipindi chote hicho mumeo alikuwa wapi?
Hakuwepo. Maana yeye baada ya kuja kunichukua watoto, baada ya kunichukua mimi kule nyumbani tukokuwa tunaishi na kuja huku, yeye alichukua jukumu la kuondoa. Kwanza baada ya mimi kusimama kwenye maombi, yeye akawa kama ni chizi. Yaani anaongea ongea kwa watu, mimi namtaka mke wangu, namtafuta mke wangu, namtafuta mke wangu, sehemu yoyote ya kukutana na mtu mimi namtaka tu mke wangu, si na nini, kawa chizi. Kuna mti mmoja mkubwa huko majengo pale.
Hii barabara kwa Dauseni. Alikuwa anashinda pale kwenye mti kuanzia asubuhi, anaamka nyumbani saa 11, anasikia anakaa pale, anakaa kwenye ule mti mpaka jua linazama na giza linaingia. Anakuwa amekaa pale. Watu wanapita, anaenda anarudi, unasubiri nini? Mimi namtaka mke wangu. Sasa hatujui kwenye ule mti aliweka nini. Mimi na wewe hatujui. Kwa ndugu zake baada ya kujua hiyo hali, ndio maana akaja akamchukua akaenda huko Da.
Okay. Ni mume wako halali kabisa?
Mimi kwangu mimi naweza nikasema alikuwepo, ni mume, lakini kwangu mimi sio halali kwa sababu yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo, mimi na Salomon. Hasa na dini yetu sisi haikubali, yani sio dini tu, hata kuna vitu vingine ambavyo vinasema kwamba hauwezi ukabadili dini kwa mtu ambaye, yani mimi tu, yani niseme money from nowhere, amekuja tu unabadili dini afu unahamia kwenye dini yake. Siwezi, kwa sababu mimi naamini Mungu, ingawa Mungu ni mmoja, lakini nilikataa, nilisema mimi siwezi nikabadilisha dini, mimi nitasimama kuwa Mkristo tu. So mimi ni Mkristo, yeye alikuwa ni Muislamu, na hatujawahi kufunga ndoa.
Hamjawahi kufunga ndoa. Katika maisha yenu wewe na huyo mume na huyo mmeo sasa ambao unasema ni mmeo, lakini huoni kama alikuwa halali kwa sababu wewe kubadili dini na yeye akubadili dini kuja kwako. Mmekaa naye kwa muda gani?
Tumeishi karibia miaka 9, I mean 9.
Miaka 9.
Karibia 10.
Karibia miaka 10. Katika kipindi hicho umebahatika kupata naye watoto wangapi?
Nimebahatika kupata naye watoto watatu.
Watoto watatu.
Ndio.
Ambao mpaka sasa wako wapi?
Nao naishi nao mwenyewe.
Yeye?
Hamna malezi yoyote.
Huduma za watoto nani anahangaikia?
Huwa tunahangaika sisi wenyewe. Kwa sababu nina dada yangu ambaye ni mtoto wake wa kwanza, anaishi na dada yangu, alinisaidia baada ya kuona maisha ni magumu nyumbani. Na wa pili yupo ambaye anaishi hapa hapa, na watatu anaishi hapa hapa, lakini kwa sasa wako shule. Ningewaona.
Okay. Hao ni watoto watatu ambao wamebahatika kuzaa na huyo mumeo mwenyewe. Mtazamaji wa Big Star TV, kama ambavyo unamsikiliza, huyu ni Betty, ni mmoja wa wanawake ambao wamepitia mambo magumu kweli kweli. Umemsikiliza hapo zaidi ya miaka 3 akiwa yuko kitandani amelala. Unasema akiwa amepooza, akiwa hawezi kufanya shughuli zozote, akiwa yeye ni mtu wa kulala, akiwa anahitaji usaidizi anapoenda kuoga, kuvaa na vitu vingine vyote. Siku ya kwanza unapewa taarifa na mumeo kwamba anakuja kukuomba msamaha, ni mimi niliyefanya yote hayo. Ulikuwa katika hali gani?